Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Words can't express how happy I am to celebrate the reborn of the two women that I love the most. My lovely mom, Mama Dangote, and lovely baby, Tanasha Donna. Wacha nipande kwa stage kisha mengine nimalizie kesho. E bana, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukidropisha comment yako, kugonga like na kushare video hii hapa na marafiki zako mbalimbali, bila kusahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Bila shaka unafahamu hicho kitu kinanipa power na nguvu ya kusogezea zile kali ambazo zina trend, na unakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi kinamna hiyo hapo. Ukifanya kubonyeza kitufe chekundu, mara baada hapo itakuja kengele, nayo unabonyeza mara moja. E bana, maneno ni kitu ambacho hakiwezi kuelezea furaha ambayo ninayo katika kusherehekea katika siku hii hapa ya kuzaliwa kwa wanawake wawili ambao nawapenda sana. Mamangu kipenzi Mama Dangote na mpenzi wangu ama mchumba wangu mpenzi Tanasha Donna, tarehe 7 ya siku ya mwezi wa 7. Wacha nipande kwa stage kisha mengine nimalizie kesho. Hiyo ni moja kati ya caption ambayo DiamondPlutnumz aliweza kumwandikia mama yake mzazi na baby mama yake Tanasha Donna all the way from 254, na maanisha nchini Kenya, ambaye anafahamika kwa jina la bidada Tanasha Donna. E bana, DiamondPlutnumz aliweza kuandika ujumbe huu hapo mrefu, na of course ni kitu ambacho ni cha furaha sana kulingana na siku hii hapa ya kuzaliwa kwa warembo hawa wawili ama wanawake hawa wawili ambao ameweza kusema DiamondPlutnumz. Haikuishia hapo. Katika sehemu ya comment section tuliweza kumuona mama yake mzazi Mama Dangote binafsi akaweza kumshukuru mtoto wake, na pia bidada Tanasha Donna hakuishia ama hakuwa nyuma, na aliweza kumshukuru mchumba wake huyo hapo ambaye ni DiamondPlutnumz. Mama Dangote aliandika kwa kusema kwamba asante babangu, kila hatua dua, Mungu akulinde daima na kupenda, na akaishia kumwekea emoji ya kumshukuru mtoto wake. Tanasha Donna naye aliweza kuandika kitu ambacho kilikuwa kinasema kwamba thank you so much my lover, my best friend, I love you. Hivyo ndivyo alivyoweza kuishia. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, watu ama mashabiki wa DiamondPlutnumz waliweza pia kufuatia nyuma na kusema kwamba wasiweze kujisahaulika. Lakini kuna moja kati ya comment ambazo niliweza kupita nazo nikasema pia niweze kukurushia na wewe ili uweze kwenda nami sawa. Huyu anaitwa Erika Brenner anasema don't forget Tiffah, the most intelligent human in Dangote's family. Bidada huyu hapa anasema kwamba usimsahau Tiffah, huyo ni binti ambaye ana akili sana ama binadamu ambaye mwenye akili sana katika familia ya Dangote. Naomi anasema kwamba and you just forgot your child Tiffah, out of the woman you loved the most, Diamond, you are a joke, shame on you. Huyu anamwambia kwamba na wewe umemsahau mtoto wako Tiffah, kati ya wale wanawake ambao unawapenda sana, Diamond unatania, shame on you. Hivyo ndivyo alivyoweza kumwambia ama kuandika ujumbe wake. Lakini huyu anasema hayo maneno ni marudio tu jamani, haya ingekuwa ndoa tungejua ni kweli unampenda, she will never be like Zari. E bana, hao ni watu ama mashabiki wa DiamondPlutnumz ambao walikuwa katika sehemu ya comment section, ambapo Diamond aliweza kuandika ujumbe mrefu na mzito sana kuhusiana na upendo, jinsi anavyompenda mama yake na bibi mama yake Tanasha Donna all the way from 254, na maanisha nchini Kenya, na issue kama zile pale. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, tunafahamu kabisa usiku wa leo kutakuwa kuna party ambapo itakuwa ni birthday party ambaye inafahamika kama birthday The Great Gatsby 707 after party. Interest ni 10K. E bana, kama alivyoweza kuahidi Mama Dangote, Tanasha Donna, Diamond aliweza kuahidi warembo hawa mawili hawa hapa ambao anawapenda, ambapo itaweza kufanyika pale Element, na watakaobahatika kufika mlimani wataweza kuingia, na pia kiingilio chako ni utakavyoweza kuvaa, yani dress to impress, na aliweza kutaja kodi mwenyewe binafsi DiamondPlutnumz.
Lakini hakikisha kwamba kama wewe ni shabiki na ni mtu ambaye unampenda sana ama unaipenda familia hii hapa of course, na kama wewe ni shabiki mkubwa wa DiamondPlutnumz, mama yake Tanasha Donna ama familia kiujumla ya WCB, usikose ama hakikisha unaweza kufika pale Mlimani na baadaye katika after party inafanyika pale Elements Club Masaki. Usite kudondoka pale, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, usite kutupicha comment yako chini ya video hii hapa kama kumuishi mama DiamondPlutnumz na Tanasha Donna kama neno moja tu ukiwaandikia happy birthday beautifuls, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itakuwa imekaa makini sana. Lakini ujumbe mzito sana kutoka kwa Bida Queen Darleen aliweza kuandika happy birthday ma, I love you, na aliweza kumtag bibi mama ama Bi Sandra na akaweza kutisha kinamna hiyo hapo of course. Lakini tunafahamu kwamba bidada ZariThebosslady, Esma Platnumz na Mama Dangote hawa walikuwa ni mashoga kipindi Diamond anatoka nao, yani walikuwa ni marafiki sana. Nimetumia neno mashoga kwa upande wa kina mama, linaeleweka vizuri sana kwamba walikuwa ni watu fulani hivi ambao wako karibu sana na walikuwa wanajienjoy sana. Of course tulikuwa tunamuona Mama Dangote akienda pale South Africa kwa Madiba, kwa baby mama Tanasha, kwa baby mama ZariThebosslady alikuwa anaseviwa ama anaishi kama mama mkwe fresh na bidada ZariThebosslady, na katika mitandao ya kijamii tulikuwa pia tunawaona sana. Lakini katika interview ambayo juzi Esma aliweza kufanya na kipindi kimoja pale Wasafi FM, shout out sana kwa jamaa, aliweza kuzungumza kitu kimoja kwamba bidada Tanasha ana roho ya kizungu, yani ana uzungu kwenye roho yake, sio mtu wa kujiposti posti sana, sio mtu wa mtandao mtandao sana kama wanawake wengine ambao walishawahi kuwa na DiamondPlutnumz ama kama mawifi wengine. Bana, hii sio kitu cha mara ya kwanza kusikika kikiongelewa. Diamond naye alisha kusema, na juzi tumemsikia Esma Platnumz ameweza kuzungumza bana kwamba Tanasha ana uzungu, yani roho yake ni imekaa kizungu sana. Esma alisema kwamba Tanasha roho yake imekaa kizungu sana, haiko kama mawifi wengine ambao kakake alishawahi kuwa nao. Of course zamani ulikuwa ukiona ama wifi akija tu kwa Diamond ama kwa Nasibu anapiga picha kila kona. Mwisho wa siku hata wewe ukipiga picha utasikia hapo ni kwa Nasibu, yani mitandao imeshakariri kila kona. Bana, Esma naye aliweza kuandika, kwani sie vijana tunafeli wapi? Haya mahaba jamani, mpaka donge da. Hiyo ni moja kati ya caption ambayo aliweza kumwandikia mama yake mzazi, na aliweza kumposti Mama Dangote akiwa na bwana yake, ama naweza nikasema naye ni mchumba wake. Of course mama naye hajachelewa, yuko mbele na anaweza kwenda sawa na vijana. Bana, anasema heri ya kuzaliwa vipenzi vyangu, nawapenda sana Mama Dangote na Tanasha Donna. Nao wakaweza kusema kwamba tunakupenda pia Chima. Of course hiyo ni sehemu ya comment section. Lakini Bi ZariThebosslady aliweza kuwajibu watu hawa hapa. Jana tuliweza kumuona katika kurasa wa Snapchat ZariThebosslady alikuwa anahamisha. Of course tunafahamu hivi sasa Bidada ZariThebosslady anatoka, ama mpenzi wake ambaye ni King Bae ameweza kumhamisha nyumba, ambapo ilisikika kati ya interview ambayo Diamond aliweza kufanya akisema kwamba baby mama Zari anakaa kwenye nyumba yangu na anapeleka wanaume, lakini mimi sisemi kwa sababu yule ni mama wa watoto wangu, analea watoto wangu, siwezi nikamfukuza pale kwa sababu ile nyumba yuko na watoto wangu. Lakini Bidada Zari alimind sana na hakupenda hicho kitu. Mwisho wa siku akaamua kumwambia King Bae, bwana, tunamiliki Ferrari, tunamiliki Rolls Royce, nyumba tu. Hayo ni maneno ambayo aliweza kutoka kwa Bidada Mange Kimambi, ambapo aliweza kuchokonoa na ishi kama zile pale, akasema hati za nyumba ziko Bongo, nyumba iko South, lakini baby mama unaringa na kujifanya unaishi maisha ya kibosi, wakati wewe sio bosi, wewe ni hakuna kitu.
Bana, hichi ni
Hichi ni kitu ambacho kimeweza kuwa kama cha wiki moja hivi, naweza nikasema takriban. Hichi kitu tumeweza kumuona baby mama ZariThebosslady akihamia kwenye nyumba yake mpya, of course mara baada ya kudisiwa sana kama nilivyokuambia na Mange Kimambi, of course, na mselake ambaye ameweza kuzaa naye ama baba watoto wake ambaye ni DiamondPlutnumz. Hii ni mara baada ya kusema kwamba nyumba ni ikani ya Diamond na aishia hapo, anapeleka wanaume naishi kama zile pale. Sasa King Bae na Zari wakaamua kuhama, na nyumba mpya ambao wameweza kuhamia ni kwamba kila kitu kinadesainiwa pale pale. Bwana, ni bonge moja la mjengo. Zari aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Snapchat na kusema kwamba hizi furniture sio za Kichina kama mlivyozoea za wale kule. Hizi ni furniture, kitu ni natural, kinaundwa hapo hapo na ni kitu ambacho kinafungwa unakiona. Of course aliweza kurekodi moja kati ya video ambayo aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Snapchat Na nadhani katika Instagram story pia aliweza kuposti na issue kama zile pale na kusema kwamba furniture ni zenyewe sio za Kichina. Sasa hili dongo design fulani likaenda kwa baby mama Esma Platnumz ama dada yake na DiamondPlutnumz, design fulani hivi kama wamerushiana dongo na issue kama zile pale. Of course tunafahamu kwamba Esma Platnumz na baby mama ZariThebosslady walikuwa ni mawifi ama mashoga ambao wanaendana sana, lakini ghafla bin vu Kenya imekuja kuvuruga uhusiano wao ya wawili hawa hapa. E bana, je, baby mama ZariThebosslady atamuishi Mama Dangote happy birthday ama atakausha? E bana, wewe unachukuliaje? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukinifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana. Je, kwa upande wa Wemasepetu na itakuwaje? Hebu tusubirie kwa sababu siku bado ni ndefu sana. E bana, mimi nawapenda kinoma noma hadi wakati mwingine tena. Mia mauchio, yani bye, ciao.